Kwa tunazungumza na Mama Lilian Wamugunda. Alikuwa anahadithia kisa ambacho ni kigumu kwake, hata ukaona tukatulia kidogo. Mume wake mpendwa aliaga. Sasa mama, sasa ulipoingia uliona nini ile room?
Sasa nilipoingia, maana nilikuwa natarajia nitamkuta, nilikuta ni vile tu tulitoka, hakuna mtu.
Hakuna mtu.
Ndio sasa nikastuka, nadhani hiyo mstuko ndio ilinipea hiyo
Baridi yote na maumivu yote.
maumivu, maana niliumia nikasikia hata kusimama siwezi. Nilikuwa nimevaa sweta nikatoa, nikafunga tumbo hivi. Sasa nilipoifunga nikaanza kufikiria, nimetoka hospitali, nimemtafuta compound yote, nimekuja nyumbani nimemkosa. Sasa nilikuwa najiuliza anaweza kuwa wapi? Ndio nikafikiria nitaenda mpaka posta, maana alipofika tu aliniambia, aliniuliza kama tumeenda kuangalia mabarua. Nikafikiria sasa nitaenda posta, anaweza kuwa ameelekea huko, pengine akashindwa njiani. Nikatoka kwa nyumba nikaanza njia. Halafu nikiwa njiani nikageuka, nikaona sitaenda posta. Nikasema wacha nirudi hospitali, naweza kuwa kukuta amepatikana. Ndio nikarudi tena hospitalini. Kurudi nilipofika kwa gate, maana tulikuwa wageni hapo. Nilipofika kwa gate nikaona madaktari wengi sana huko nje wametapakaa huko hospitalini kwa compound yote. Hata nilikuwa najiuliza kwani hii hospitali iko na madaktari wengi aje? Kumbe kuna jambo wamejua. Halafu walijulishwa ya kwamba mke wake ametembea, amemtafuta, amemtafuta, amemkosa na ameenda. Sasa macho yote ilikuwa inaelekea kwa gate kuona nikirudi vile nitareact. Sasa mimi na sina habari yoyote. Mimi nikarudi. Wale nilikuwa nakutana nao wanakuja wananiambia pole. Sasa mimi nilikuwa nauliza watu amepatikana? Hakuna mtu ananijibu kama amepatikana. Haya, mimi tu ndio nakuja nikipata mtu namuuliza amepatikana. Haya. Ndio nikakuja tu. Lakini kuna wazee wawili walikuja hivi wamenilaki, wawili wazee. Wazee sana, walikuwa washiriki wetu. Nikaona wamekuja wameshikana mkono hivi wote wawili. Wakafika kwangu. Wakaniambia, mama, pole sana. Nikawauliza amepatikana? Wakaniambia pole sana mama. Nazidi kuwauliza amepatikana? Lakini hawanipi majibu. Wananiambia tu pole. Sasa mawazo yangu ikaanza kufikiria hii pole ni ya nini? Kama amepatikana ama amepatikana, mimi hata hapo sikumaliza nijue amepatikana aje. Sasa kumbe nimeanguka, nimefaint. Maana nilianguka tu nikiuliza amepatikana. Haya. Sasa mimi wakati nilikuja kujisikia nikiwa kati ya watu wengi wamenizingira. Nadhani sijui nilikuwa nasukuliwa kifua, sikujua kama nilikuwa naumia.
Sasa kulikuwa na nasi mwingine hapo, mshiriki wetu, ndio nilikuta akinisugua hivi nikiwa nimeanguka chini. Nikamuuliza, nilipojisikia tu hivi, nikauliza amepatikana? Sasa wakaniambia tutakwambia, we tulia, tutafanya nini? Tutakwambia. Sasa pale nikawa nimeamuka sasa. Sasa nikawa sasa nikusumbuka. Na sasa ni kama nimejijibu sasa. Sasa nikaanza kulia. Nikaanza kulia. Nikapiga nduru. Nikaamuka sasa nimepata nguvu. Kulikuwa na matron wa hiyo hospitali. Alikuwa mshiriki wetu. Alikuwa ndiye treasurer wetu wa kanisa letu. Hata hiyo kisa nitafika mahali nitakwambia vile niliumia. Kwa sababu aliposikia nduru alitoka nje kwa ofisi yake. Nikasikia ameambia kuna wanaume walikuwa wamenishika. Akawaambia mchukueni mumulete hapa kwa hiyo ofisi yangu. Haya, nikachukuliwa nikapelekwa hapo. Mimi nikaendelea kuuliza
Kama amepatikana.
Amepatikana. Sijapata answer. Sasa nikawa mimi ni mbaya, maana nililia sana. Yenyewe nilipiga nduru, nikawa na nguvu nyingine, hakuna mtu angenishika huku. Sasa akaona, akaitisha gari la Rover. Mimi nilishikwa tu hivi nikaingizwa kwa gari. Nikapelekwa kwangu. Kufikishwa kwangu nikapewa madawa nikalala. Kutoka hivi nikaona watoto wangu. Nikaambia huyu kijana mkubwa, nikamwambia baba yenu amekufa, hatarudi tena. Basi sasa ikawa hivyo, ndio nikaenda nikapewa madawa nikalala. Sasa nilikuwa tu nikitaka kuamka napewa madawa ingine, naona nalala. Niliishi kulala, lakini ikarudi sasa nikawa ni kama nimeitikia hiyo kitu, ingawa sikuwa na ansa. Sasa maombolezi ikafanywa, lakini mimi nilikuwa sijui niliparalyze ama nilifanya nini, maana sikuwa naweza kusimama. Hata kuna siku niliambia watu nimepata nguvu, nataka kwenda kujisaidia, na hawakuamini. Sasa wakanipeleka. Tukirudi nikawaambia hapana, mimi niko na nguvu sasa naweza tembea. Nikawaambia muniachilie, maana naona naweza tembea. Wakaniachilia. Kuniachilia nikaanguka, na sikujua nimeanguka, sababu niliona watu wamenikimbilia, hata sikujua wanakimbia kwenda wapi. Kumbe niko chini, nikaona wananiokota kutoka chini. Ndio sasa nikajua mimi si mzima. Basi sasa hiyo tukaomboleza, tukamaliza na tukafanya mazishi, tukamzika.
Lakini sasa Mama Lilian, hawakukuambia ni nini iliendelea pale hospitali?
Niliuliza kama amepatikana, amepatikana, sikupata jibu mpaka wa leo. Na hiyo jambo ilikuwa karibu kuniua, kwa sababu ilifika mahali nikasema sitawahi kula mpaka nijue jibu. Lakini nilikaa, nikakaa na nikakataa chakula. Nikaona nikiacha watoto.
Ndio nikaambia Mungu, niliambia Mungu, mimi nimetosheka, sitaki kujua jibu. Kuanzia sasa sitaki kujua jibu hapa duniani mpaka siku ile mwana wa Mungu atakayefunuliwa. Na sasa pale nikasikia nimepata nguvu ingine. Nikaambia Mungu unisaidie ili niweze kukula, maana kukula ndio nilikuwa nimeshindwa. Nikamwambia unisaidie ili ni kile nimepata niweze kukula, ili niweze kulea hawa watoto nimeachiwa. Mimi tangu siku hiyo nikawa ninatamani kuishi ili nilee watoto, maana nilikuwa sikuwa naamini naweza ishi tena. Tulikuwa tunapendana sana na mume wangu. Hata nilikuwa naambia wamama, mimi sioni vile naweza ishi bila kusugua shati ya mume wangu kwa kola. Lakini sasa tulikaa hivyo, mimi mpaka wa leo sijui kile kiliendelea. Na wakati nilifikiria sana juu ya ni nini kiliendelea, nikaona itaniua. Nikaambia Mungu, nikamwambia sitaki majibu ya hapa duniani, wacha ningoje mpaka siku Yesu atakapofunuliwa. Na hapo ndio nilipata nguvu.
Sasa uliendelea na mama?
Sasa hapo nilikaa, unajua nilikuwa ninaishi kwa nyumba ya mchungaji sasa. Sasa nilipomaliza miezi 6, sasa unajua miezi 6 ikiisha lazima uondokee mwenye anakuja. Nikaletewa barua, nikaambiwa niweze kutoka ili mchungaji mwingine aweze kuingia. Mimi nikatoka, nikatafuta nyumba ingine hapo hapo Molo, ndio nikahamia hapo. Nikaingia kwa hiyo nyumba. Saa hiyo huyu kijana second born naona alikuwa miaka 7. Sijui ni nini kiliendelea, sijui alistuka. Madaktari walikuwa wananiambia, wananihoji, wananiuliza kuna kitu imefanyika kwenu, sababu huyu mtoto tunapomtibu hiyo muda yote tunaona ni kama kuna kitu kilimstua. Sasa ninawaambia hakuna kitu kimefanyika ati juzi ama wiki moja, lakini baba yao amepumzika juzi. Sasa nikiambia daktari hivyo, hata hakuna kitu ingine alikuwa ananihoji. Sasa naona ameandika, mara amenipima pressure, ametutibu na huyu mtoto. Huyu mtoto alishikwa na hiyo mshtuko na akashikwa na bronchitis mara moja, ikakuwa ni ugonjwa, sijui ikaenda ikawa kama ni asthma na lakini Mungu ni mwema, ingawa ilimchukua muda mrefu sana, lakini Mungu ni mwema. Kile naweza toa ushuhuda ni ya kwamba Mungu ni mwenye nguvu, kwa sababu kisa kama hicho sikuwahi peana ni ikaisha. Nilikuwa nikipeana ikifika mahali inanishinda. Lakini kwa sababu ya Yesu ninayemwamini, wakati huu naweza peana kisa, naweza chukua mapicha yake ni tazame yote, tunaweza kaa na watoto wangu tunajadiliana, Watoto wangu, kwanza huyu mkubwa alikuwa ananiambia anapenda mchezo sana huyu mkubwa, unaona. Ananiambiaga, unajua kama sio vile dadi alienda, hata hatungekuwa hapa, tungekuwa ng'ambo, maana alikuwa anapanga vile ataenda ng'ambo wakati huo. Sasa lakini tunashukuru Mungu.
Lakini sasa nikurudishe nyuma mama. Sasa unajua wewe ulikuwa mtenda kazi wa Mungu na umempenda Mungu hii miaka yote na umeolewa na mchungaji na mnafanya kazi ya Mungu. Wakati sasa mume wako anakufa kighafla, uliona kama Mungu bado alikuwa mwaminifu kweli? Ulimuona aje huyu Mungu?
Kwa kweli sikuona Mungu akiwa mwaminifu. Hiyo siwezi danganya. Kwa sababu wakati alikufa, unajua kile kilifanya nione kama Mungu si mwaminifu ni kwa sababu hiyo usiku wote uliisha nikiwa sijalala, nikiwa kwa magoti. Anaposumbuka napiga magoti, naomba, naambia Mungu, ponya mtumishi wako. Yaani hiyo usiku yote ilikuwa usiku mgumu. Na sasa wakati ilimalizia hivyo, nikaona kweli Mungu, nikakumbuka kwenye tulifanya kazi, nikakumbuka kwenye kulikuwa kugumu. Yaani sehemu yote tulienda huko upande wa Ukambani, mahali ambapo hata hakuna, karibu naweza sema hakuna mwanadamu ataishi huko. Yaani hiyo kamba yote ikakuja kwa kichwa. Na nikasema sasa kweli mbona ikawa hivyo? Nikaona Mungu kweli hakusikia maombi yangu.
Yako.
Na hakika nilisema kwa sababu hakusikia maombi yangu sitawahi omba tena. Nilisema hivyo. Na nakumbuka nilikaa wiki 3
Bila kuomba.
bila kuomba na bila kuoga. Sasa nilipokaa hivyo nikajihoji, nikajihoji, nikasema siombi. Hata watoto kama wanaweza kumbuka. Mimi si unajua sasa Wakristo tumezoea maombi, hata chakula ukipakua ni maombi. Naambia mtakula chakula,
Siombi.
siombi. Sasa hata hiyo maisha ikakuwa magumu. Hiyo wiki 3 ikiisha, nilikuwa nimeregret na nikaambia Mungu, ninasema siombi, niende kwa nani? Na ni kwa nani huyu nitaenda kwake nisipokuja kwangu, kwako? Basi nikaanza tena kutubu. Nikaambia Mungu nisamehe, kwa sababu hata kama huku sikia maombi yangu ukaponya mume wangu, lakini nilikuwa nakwambia utende mapenzi yako.
Yako.
Na kama ulitenda mapenzi yako, mimi ni nani ndio niweze kukataa? Sasa pale nikaona nimerudi tena nomo, na nikafurahia Mungu wangu, na nikamwambia nisamehe, na nikaona tena nikiwa katika maisha.
Sasa umerudia Mungu, umetubu, umeanza maombi, ulisikiaje kwa moyo wako?
Wakati
Sasa umetubu, umerudi ya uhusiano ule wako na Mungu, ulisikiaje?
nilisikia vizuri na nikapata nguvu. Hakika nilipata nguvu, maana nilikuwa nimeishiwa na nguvu. Nilisikia nimepata nguvu na tumaini langu likawa upya, na nikaona kweli hata hii majibu ambaye inanifanya niweze kuwa na moyo unakaa hivyo, hii jibu langu nilikuwa naona kama ni kesho linakuja, kwa sababu Nilikuwa nikisoma nasikia hivi karibuni Yesu ataonekana. Mimi niliishi nikiona kama ni kesho. Kama ni kesho. Sikuona ni mbali. Nilikuwa naona tu kama ni kesho. Na hiyo jambo ilinitia nguvu sana. Kuna barua nilitumiwa. Hii barua ikakuja ikasema ati hata nilikaa kufikiria ni lini niliandika barua.
Ukumbuke.
Kwa sababu sijui, labda kuna mtu aliandika kwa niaba yangu. Sababu aliniambia ile request ulituma ya ili ukue katika list ya retiree imekubalika. Hiyo barua
Hukuandika.
Sikuandika, nilitoa barua kwa posta. Ikaniambia hivyo. Na nikakaa kufikiria, nikasema basi kama Yesu anaandikaga barua aliniandikia hii. Kwa sababu sikuwa nimeandika, hata sikujua kuna list ya retiree inaendeleanga. Sasa basi, na kuanzia hapo ndio nikaanza kupata kitu. Nilianza kupata shilingi 800. Na wakati huo ilikuwa mingi kwa sababu ndio nilikuwa nasomesha watoto nao, ama saa ingine na ninalipa nyumba nayo. Na nikaona mkono wa Bwana. Nimeishi hivyo, ingawa sasa nilikuwa naona najaribu kufanya kazi. Kile kilinisumbua sana ni ugonjwa. Pesa yote Inaenda kwa ugonjwa, pesa yote inaenda kwa ugonjwa.
Inaenda kwa ugonjwa.
Lakini naweza sema Mungu hakutuacha.
Amen.
Mungu hakutuacha. Na tena nikashukuru Mungu kwa sababu nilikuwa naomba sana watoto wangu wawe watoto wanampenda Mungu. Na kwa kweli walimpenda Mungu. Na nikaona katika hiyo kumpenda Mungu, Mungu kuna jambo ambalo aliniepusha nao, akanipumzisha kwa upande fulani. Kwa sababu hata nikiwa siko karibu na watoto, sikuwa nafikiria wanafanya nini ama wako katika kampani gani, kwa sababu walikuwa ni watoto wa kanisa. Hiyo nikaona kweli Mungu ni mwema siku zote. Kile naweza sema ni ya kwamba hata nawaambianga, hata kama maisha ikifika mahali ingine, mujue Mungu anabadilishaga mambo. Ako na hiyo uwezo wa kubadilisha mambo. Na vile unaweza ona maisha inaweza enda, maana mimi sikuona maisha ati niishi. Mimi sikuona nikiishi, maana nilikuwa nashindwa. Sasa hata hawa watoto nitawapelekea nani? Haya, lakini niliamini Mungu, na hiyo kuishi kwangu na kuona Mungu na hawa watoto kukua wakiwa katika nyumba ya Mungu kumenitia moyo, na nikawa na imani kubwa ya kwamba hata mbingu ni yetu.
Amen. Amen. Sasa mami, mi nakuangalia unakaa vizuri. Yaani ukipita tu hivi watu wanaanza kusema huyu ni MCA wa ward gani? Siri yako ni gani? Hii siri ya Mungu ni gani? Unajua kuna mtu analia anasema akigwarwa tu kidole anasema huyu Mungu ameniacha. Ukiona COVID ikikuja inapita mshahara unaenda mwezi mmoja, huyu Mungu. Wewe hii siri ni gani?
Mimi naweza sema hii siri ya kumwamini Mungu na kupenda Mungu na kupenda kazi yake. Kwa sababu hakika ninapenda kazi ya Mungu.
Saizi unafanya kazi gani ya Mungu? Ulirudi uinjilisti?
Injilisti nimerudi, nimerudi juzi.
Ulikuwa umekuwa Jona lakini ukarudi.
Nilikaa bila kufanya uinjilisti, lakini niliishi kutamani sana sana. Mimi uinjilisti nimerudi last year.
Amen. Wanasema better late than never. Umerudi. Na sana sana sio pesa sasa. Saa hizi ni unataka kufikia watu na ujumbe.
Mimi nataka kuambia watu Yesu anarudi.
Amen.
Na ninataka kuambia Yesu ana nguvu.
Amen.
Na Mungu anaweza. Hiyo tu ndio naweza. Na hitaji yangu ni kufikia watu. Niwaambie ukuu wa Mungu na kuna neema.
Wewe mama, uandike kitabu. Naona kama unaelekea kuandika kitabu, lakini nimeshukuru sana.
Amina.
Nafikiri umemalizia pazuri. Kuna neema. Na Yesu anarudi. Na anasema hivi, ati wakati huu atapanguza kila machozi, kila chozi kwa macho ya wale wanaomwamini. Najua yule mchungaji alipumzika kwa neema. Naendelea kuwa na tumaini, utamuona. Utamuona. Haya mtazamaji, basi leo umesikia huyu mama mchungaji, mke wa mchungaji anasema kwamba kumbe hata yeye alikuwa na maswali kuhusu Mungu. Anasema huyu Mungu niliomba nikapiga magoti usiku mzima na basi tena asubuhi naamkia mambo mabaya. Lakini amemalizia akisema kwamba Mungu ni mwema. Mama Lilian Wamugunda, huyu ndiye mtoto wake wa kwanza ambaye anaitwa Joseph Mwangi. Elder, karibu sana.
Asante.
Ninaambiwa kwamba wakati babako alikufa ulikuwa miaka 12.
Nilikuwa na miaka 12.
Unakumbuka ilikuwaje?
Nakumbuka kisa chote. Kitu cha kwanza ni kwamba tangu nikiwa mtoto sikuwahi dhani kuna maisha kama hayo huendelea ya baada ya kifo. So nilikuzwa na wazazi wawili, niliona wamependana, sikuwahi ona wanakosana, sijawahi ona shuhudia. Sasa siku hiyo ikawa tumeamka vizuri. Usiku ndio sasa mzee aje, alikuwa ametoka makambi akaja amechoka. Kati alichukua bag mama, hiyo ni jioni, akawa baada ya kuomba, ilikuwa ni kawaida yetu kuomba. Baada ya kuomba mzee akasema, nimetoka safari na nasikia kichwa kimeniuma sana, nataka nipumzike. Kawaida yake masaa ya jioni alikuwa akija anaenda pale kwa sitting room. Ana wageni kama ametoka safari, wazee wa kanisa wanakuja kumsalimia na kadhalika. So leo alikuwa, siku hiyo alikuwa ameelemewa, akalala. Sasa ikawa ni hivyo. Baada ya sapa sisi tukalala. Lakini usiku nikaamshwa na mama, akaniambia babako ni mgonjwa, tunampeleka hospitali. Nikamuuliza si niwapeleke? Akaniambia hapana, wewe kaa na watoto. Nikakaa na watoto. Lakini sasa asubuhi, sababu alipokuja kuandaa breakfast aliniita akaniambia usiende shule. Nikawa pale ndio baadaye nikaona ameletwa na gari, kuna anapiga nduru, ameshikiliwa, hana nguvu. Nikajijazia, kuna mtu aliniambia. Nikashika watoto, nikashika huyu mdogo, huyu ndugu yangu ananifuata Mwaniki. Nikamwambia twende, baba amekufa.
Ulikuwa umeelewa kifo ni nini wakati huo?
Nilikuwa naelewa kifo. Miaka 12 nilikuwa najua kifo. Nilikuwa standard 6. So nilikuwa najua kuna kifo. Sasa nikaenda kulilia huko kwa kiwanja peke yangu. Mtoto sasa ananiuliza, sasa unalia kwa nini? Hiyo ni nini? Sasa amekufa, hata kuja leo, atakuja kesho. So unajua ilikuwa ni ngumu pia kuelezea huu, sababu hata mimi ni kitu ambayo kilinibomoa sana. Si kitu nili expect. Anyway, ikawa vile ilikuwa na mambo yakawa, ikakuwa tunaelekea sasa msimu wa maombolezi. Lakini sasa ilikuwa inaniuma sana, sababu mpaka wale washiriki hawajawahi kanyaga kwetu.
Ninawaona wakija, ninakumbuka baba yangu amefanya nini.
Amekufa.
Tena inaniuma zaidi. So lakini hiyo kipindi kiliisha. Leo hii ni miaka 30 tangu wakati huo. Tarehe 7 mwezi wa 8 ndio miaka 30 iliisha tangu baba yangu afariki. Na so maisha yakawa ni tofauti sana. Sababu sijawahi fukuzwa na karo. Watoto wengine walikuwa wanafukuzwa na karo, ninabaki mimi peke yangu na labda na mtoto mwingine kwa darasa. Sasa ni mimi nilikuwa wa kwanza kufukuzwa.
Kufukuzwa. Kwa hivyo maisha yalibadilika.
Yalibadilika kabisa.
Uliona kama kuna ndoto zako za maisha zilikwamia hapo?
Sio hapo kwa hiyo level ya primary school, so nilikuwa standard 6, lakini kuna mambo mengi ningeafikia kama mzazi angekuwa, ni yeye alikuwa anapatiana chakula, ni alikuwa breadwinner. Lakini hata hivyo nashukuru Mungu sababu niko hai, amenilinda. Mambo japokuwa yanajivuruta, unashangaa yamepita na kuna mafanikio kadhaa. Ile unaweza sema yenyewe hii si binadamu, hii ni Mungu. Yes.
Unajua Joseph, kuna watu sasa, kuna watoto wanapofiwa na mzazi kama babako, hasa kwa ule ughafla, wanachanganyikiwa sana, hata wanaona kama Mungu amewaonea. Uliona kama Mungu amewaonea nyinyi?
Wajua nikiwa mtoto sikuwahi fikiria na kujua. Wajua ni kitu ilikuwa iko. Sikuwahi jua baba yangu anaweza kufa. Hiyo sikuwahi fikiria. Kumbe hata kama mtu ako na mzazi, kumbe hata huyo baba yako na mama yako anaweza kufa. So hiyo ilikuwa stuko sana. Langu ni kuwahimiza niwaambie kwamba hata kama wamepatwa na kifo, sababu sasa hivi tunaongelea kifo, hata kama wamepatwa na kifo, wakumbuke hakuna kifo kinaweza tokea bila Mungu mwenyewe kuruhusu. Na wakati anaporuhusu huwa ana njia zake za kuweza kusukuma hayo mambo yote, na kupitia kwa kifo hicho mnaweza hata kuwa watu wa maana, watu wazima.
Ni nini kilikufanya ukamshikilia huyu Mungu licha ya kwamba babako alikufa na akawaacha na mkapitia shida nyingi hivi?
Wajua, acha niseme baba yangu alitulea katika njia inayofaa sisi sote watatu, japokuwa huyu watatu alikuwa miaka 2, so hakulewa vizuri na baba yangu, lakini nakumbuka kuna mambo mengi sana ninajifunza kutoka kwa hiyo familia. Hii ilikuwa yetu, na ni kweli alitulea vile Biblia inafaa. So hata wakati nilipokuwa ninajaribu kufikiria tu, wacha hata kufanya, kuenda kando, nasikia kuna kitu kinanishtaki kinaniambia, sasa hii umeanza sasa, uko peke yako. Na ni kweli nikikanyaga kanyaga nione nimefika mahala fulani, nimeona kweli Mungu ameniwacha, najua we ni wakati wa kurudi haraka, na ninafanya hivyo.
Sasa umekuwa kama we ndio mtoto wa kwanza, umekuwa ukisaidia ndugu zako na mamako kivipi? Najua sasa we ndio mzee wa kijiji.
Wajua kitu cha kwanza nilipokuwa kilichotokea, wakati hicho kifo kilitokea, watu wote waliniangalia, na niko darasa la 6, sijawahi fanya kazi yoyote, hakuna kitu chochote najua cha maisha. Sasa ilikuwa ni tisho, lakini kwa ile kidogo Mungu aliniwezesha kufanya, mimi nina uhakika na hawa, hata mama yangu anajua na ndugu zangu wanajua vizuri, nimewashikilia kulingana na uwezo wangu.
Kwa hivyo unawasupport vile unavyoweza.
Mahali ninaweza, especially kwa advice. Kuna wakati kwa mfano tukiwa hapa hapa Nakuru, hapa ni Nakuru, tukawa tuko pale sehemu ya Manyani pale Kivumbini hapo chini, tumekaa pale, maisha yako magumu. Mimi tu, ndugu yangu yuko Shule ya upili, huyo mdogo ndio ako shule ya msingi. Hakuna namna, nyumba ni ya kukomboa, mapato ni kidogo. Ile kidogo nilikuwa nafanya kwa kinyozi, nilikuwa nahakikisha ile upungufu kidogo, ile upungufu kubwa iko, naweza kuisukuma kidogo. So naweza sema kweli niliweza kushikilia mahali ningeweza.
Kwa hivyo ulifanya kazi ya kinyozi.
Nimefanya hiyo.
Saizi unafanya nini?
Sasa hivi ni tu biashara tu kidogo, bado nina hustle kabisa.
Una hustle. Lakini neema ya Mungu inatosha.
Lakini wajua kuna kitu nilijifunza kulingana na maisha, kwamba sio vile maisha imekupiga, Ni ile attitude umeweka ndani yako ndio inakuwezesha nini kuendelea mbele. Ndio maana huwa nasema Mungu ameniwezesha leo kutengeneza hizi shilingi 2, nazipangia. Namshukuru Mungu, najua hata na kesho atafungua milango ingine.
Sasa kuna mtu anakutazama. Anasema huyu sababu alikuwa mtoto wa pasta. Unafikiria mtu amelelewa tu maisha ya kawaida anaweza kuwa na imani kama yako? Siri yako ni gani?
Imani wajua ni sawa, naweza kuwa nililelewa na mchungaji, lakini yule Mungu aliyeniwezesha kupata hiyo mbegu kutoka kwa mchungaji baba yangu na mama yangu, ndio huyo huyo Mungu anayeweza kuleta opportunity, nafasi kwako wewe ambaye hujawahi sikia Mungu, ambaye umelewa kivingine, akupatie hiyo nafasi na wewe upate hiyo mbegu. Ukiipata wewe, kama vile Biblia inatueleza, inatuarifu, wewe ni mchanga mzuri ama wewe ni mawe, ama utaiexpose mpaka kwa miiba.
Hiyo ndio changamoto. Haya mtazamaji, tunashukuru huyu. Huyu ndio mtoto wa mama wa kwanza, lakini tutaleta wa pili. Atuambie yeye hata alikuwa anauliza sasa dadi amekufa, atarudi tena kesho. Atuambie alitoboa kivipi. Sasa hapa niko na ndugu yangu Mwaniki. Mwaniki, jina lako lingine ni gani?
Paulo Mwaniki Wamugunda.
Naambiwa kwamba wakati baba aliaga ulikuwa na miaka 7 hivi tu. Ulielewa hayo mambo kweli?
Kwa kweli nilikuwa mchanga wa kuelewa uzito wa kifo, na nilikuwa nikiwa na imani kwamba yawezekana, okay, nilibaki nikiwa na imani kwamba yawezekana ameenda tu alafu kisha atarudi. So baada ya kuwa mkubwa ndio nilikuja nikaelewa uzito wa kifo, na kweli nikajua kwa hakika hatarudi tena mpaka tutakapokutana mara ya pili Yesu akirudi.
Sasa hiyo ili kuaffect kivipi kifo cha babako?
Kwa kweli kulikuwa na mahusiano mema kwetu nyumbani, kwa maana nilimuelewa baba kama mzazi ambaye alikuwa karibu sana, na mara nyingi alikuwa na interact na sisi. Kwa hivyo kifo chake, hilo pengo lilibaki kuwa wazi, na ilichangia pakubwa katika hali ya hata ya maisha, kwa sababu yale maisha tulikuwa tunaishi yalikuja yakawa na mabadiliko. Kwa hivyo hiyo hali lifestyle tu peke yake ilikuja ikasababisha tukaelewa kwa hakika pengo lake lipo. Ndio.
Na ni nini hasa kimekufanya basi ukaendelea kumwamini huyo Mungu na kumtumikia licha ya kwamba maisha yalibadilika sana?
Kadri ya vile maisha yalizidi kubadilika, nashukuru kwamba mama yangu amechangia pakubwa kutupa imani, amechangia pakubwa katika hali ya malezi, kutufunza tuegemee katika hali ya kumtegemea Mungu. Na tumejifunza, personally nimejifunza sehemu kubwa kutokana na vile ambavyo ametufunza kumtegemea Mungu. Na kwa hakika yani maisha yangu ama maisha yetu Familia ya Wamugunda ni ushuhuda ambao unatosha tu peke yake kwa yale ambao Mungu amefanya maishani mwetu.
Kwa hivyo sasa unafanya kazi gani?
Sasa hivi mimi ni dereva wa matatu.
Na naona kwamba unapumzika siku ya Sabato. Hii matatu mwenyewe akuulize.
Nashukuru kwamba yule ambaye pia ameniajiri ni Mwadventista.
Amen.
Amina.
Lakini hiyo kazi pia sasa vile umeisema, na naona inakuwa na mambo mengi, watu wanakasirika, matusi ni mengi. Unaishi maisha yako ya Ukristo kivipi katika hii kazi ya udereva?
Kwa kweli maisha ya Ukristo ukiwa katika idara ya kubeba abiria ama idara ya matatu ni changamoto, kwa sababu ya wale ambao unashirikiana nao kazini. Sehemu kubwa ya watu pale sio waumini, kwa hivyo kuna changamoto, lakini ni vyema ukiwa na mwongozo wa neno la Mungu unajipata ya kwamba unaishi na wao vizuri, mnashirikiana kikazi vyema, na hata mwishowe wanamuona Mungu katika maisha yako.
Kwa hivyo wewe unataka kutoa ushahidi pale pale, unasema kwamba hata kazi yoyote ile unafanya ikiwa unamwamini Mungu basi utamsimamia.
Kwa hakika.
Na unataka kutuambia kwamba yani sasa yule mtu amefiwa na babake, maisha yanaweza kuendelea.
Ukweli ni kwamba kifo cha mtu mmoja sio mwisho wa maisha ya hawa wengine, kwa sababu lazima kuwe na kuendelea kwa maisha. Vile naweza washauri wote ambao wamepatwa na janga kama hili ni kwamba ni vyema kukubali ili uweze kuendelea na maisha, kwa sababu pasipo na hiyo hali ya kukubali hautaweza kupiga hatua zingine maishani. Na Mungu anakuwa ameandaa mibaraka na maisha mengine ambayo yako na tofauti na yale ulikuwa unaishi kabla ya kifo, ili apate kutukuka, kwa sababu yote ni yeye anawezesha.
Nashukuru sana Mwaniki, na Mungu akubariki. Nitahakikisha hiyo matatu yako nimeifahamu inaenda ruti gani, hata kama sikuwa naenda huku, unibebe nione kama una. Haya mtazamaji, basi umesikia. Kwanza dereva wa matatu, mtoto wa mchungaji, na anapumzika siku ya Sabato. Sio, unaona hiyo sio kazi rahisi, ni neema ya Mungu. Pia amesema kwamba licha ya kifo wale wamebaki lazima maisha yaendelee, lakini maisha yanaendelea ukiwa umemtumainia Mungu. Basi tutakomea hapo kwa siku ya leo. Tunakushukuru sana kwa kujiunga pamoja nasi. Tunaamini kwamba katika kila kipindi kingine utakuwa pamoja nasi na vipindi vingine vingi vya Hope Channel. Tegea macho yako hapo, sababu tuna mengi ya kukuambia. Haya basi, Mungu akubariki. Naomba tuonane wakati mwingine.